Nasema kwamba nguvu zilizo katika kuomba na kufunga. Kuomba na kuongezea kufunga. Maana sio maombi tu. Ndio unaona in the Old Testament waliingia katika kufunga na kuomba. In the New Testament pia tunaona Yesu akianza ministry yake aliingia katika kuomba na kufunga. Na hiyo ndio tunataka tuone leo, mamlaka ambayo iliyo ndani ya kuomba na kufunga. Unaweza kuwa unaomba, lakini lazima uongezee kufunga, maana tunapigana na anga, tunapigana na nguvu za giza na kupenya katika ulimwengu wako wa kiroho. Lazima ukane mwili wako, roho wa ndani apate mamlaka. Kufunga kunapatia mtu wa ndani mamlaka. Huu mwili ambaye unayekuzuia unaishiwa na nguvu. Yesu akasema roho anapenda lakini mwili ni mdhaifu. Ni kwa sababu gani? Mwili unatamani vitu za hapa ulimwengu na roho utamani vitu za mbinguni. Na zile vita ambazo tunaipigana nazo ni vita za kiroho dhidi ya nguvu za giza. Kwa hivyo mtu wako wa ndani ndiye anastahili kuwa na nguvu akashinde huyu wa nje. Na unapofunga unalisha mtu wako wa ndani ili apate nguvu ya kupigana katika ulimwengu wa kiroho. Na huyu wa nje ambaye anayepinga hana uwezo ya kupinga. Ndiyo Biblia ikasema katika Galatians chapter 5, mwili na roho zinapingana, na ikasema matendo ya mwili ni haya na matendo ya roho ni haya. Kwa hivyo unapofunga mtu wako wa ndani anapata mamlaka, na ukiingia katika ulimwengu wa kiroho unapata kwamba uko na nguvu ya kuangusha ngome, ya kuharibu madhabahu, ya kuharibu kazi ya giza. Katika Matthew 17:21, ule mtu alipoletea wanafunzi mtoto ambaye alikuwa anaanguka anguka, hawakuweza kutoa lile pepo. Ndiye akamletea Yesu Kristo, akamkomboa, akakemea ile roho. Na wanafunzi wake wakaenda wakamuuliza, imekuwaje? Akawaambia, namna hii haiwezi toka ila kwa kufunga na kuomba. Na nini ambayo ilikuwa imekamata ule? Ni maroho, ni mapepo. Tusomee katika Matthew 17:21. Tusikie vile inasema. Hasa hapo 20.
Biblia inasema hivi, Mathayo 17 mstari wake wa 20, Biblia inasema ya kwamba Yesu akawajibu, kwa sababu ya imani yenu haba,
Aha. Kwa sababu ya imani yenu hapa.
nawaambieni kweli, kama tu mkiwa na imani iwe ndogo, hata kama mbegu ya haradali, mtaweza kuambia mlima huu toka hapa uende pale, na utakwenda. Hakuna chochote ambacho hakiwezekani kwenu. Mstari 61, pepo wa namna hii hawezi kuondolewa ila kwa sala na kufunga.
Ila kwa sala na kufanya nini? Nani aondolewe? Pepo. Na pepo ni shetani.
Wako wa ndani, na huu mwili unaishiwa na nguvu, hauwezi kuupinga. Ndiyo maana unapoanza kufunga, kuna pingamizi sana zinatokea mahali pale. Mwili unatamani upate kitu ya kukula. Hata wengine hiyo siku unapata kwamba umeoteshwa ukikula, unashindwa kwa nini nimeoteshwa nikikula? Ni kwa sababu mwili umeanza kupingana na roho. Mtu wako wa ndani ndiye anayepata mamlaka unapofunga. Na Yesu akawaambia, nyinyi wenye imani hapa, mambo haya hayawezekani pasipo kuomba na kufunga. Hakusema kufunga tu, alianza kuomba na kufunga, ndiyo ishi mapepo upate kushinda. Na ndio Paulo akasema vita vyetu sio vya damu na nyama, ni vya kiroho dhidi ya nguvu za giza katika ulimwengu wa kiroho, mapepo machafu. Kama unataka kuharibu hizi mapepo, maana mtoto alikuwa anaanguka anguka. Mapepo ndio zinaleta magonjwa, zinaleta umasikini, zinaharibu ndoa, ndio zinakosa accident, ndio zinaleta hata kifo, maroho machafu. Na pepo ni maagent wa shetani ambao wanayetumika na shetani kuharibu maisha ya mtu, kuharibu njia za mtu. Ndio zinakuletea vita, hata iwe kazini, iwe wapi, hata unapoenda kwa mganga, ile mairishi ambayo amekupatia zimebeba mapepo. Irishi pasipo pepo sio, haina nguvu. Kwa hivyo kila ambao unayepigana nayo ni nguvu za giza, na sio mwili ambao unayepigana, ni roho, mtu wa ndani apate mamlaka. Unapoingia ulimwengu wa kiroho, unapoingia kuomba, huyu mtu wa ndani awe na mamlaka, ndiye apate kupambana na zile nguvu za giza. Wakawaletea ule mtu akaletea wanafunzi wa ule mtoto, hawakuweza. Ndiyo Yesu akakemea ile pepo, akasema mambo haya haiwezekani pasipo kuomba na kufunga. Kuomba na kufunga. Nimesema kwamba mwili unapingana na roho. Soma katika Galatians chapter 5 verse 16. Galatians 5:16.
Biblia inasema hivi, Wagalatia 5 mstari wake wa 16, Biblia inasema basi nasema hivi, mwenendo wenu na uongozwe na Roho,
Basi nasema hivi, mwenendo wenu unaongozwe na Roho, na Roho ako ndani yako.
nanyi hamtafuata tena tamaa za kidunia.
Hamutafuata tamaa za kidunia. Tamaa za kidunia ni tamaa za mwili.
17 Maana tamaa za kidunia hupingana na matakwa ya Roho,
Tamaa za kidunia, tamaa za mwili zinapingana na tamaa za roho.
na matakwa ya Roho hupingana na tamaa za kidunia. Mambo hayo mawili
Unasikia kuna vita viwili hapo ndani. Hatukususi. Ndani yako kuna vita. Umebeba mwili na umebeba roho. Roho ndio connection yako na Mungu wako. Ama connection na mapepo siingie katika anga sikamate maisha yako. Sasa hapa Biblia inasema kuna vita zinaendelea ndani yako. Na kama unataka kushinda kama Mkristo unastahili kutembea katika roho. Na kama unastahili kutembea katika roho, Lazima huyo roho umtunze na umulishe, na hapo ndio kufunga kunaingilia. Maana mtu huyo wa ndani ndiye anapatiwa mamlaka zaidi. Maana ukiacha mwili ukuongoze, unasikia kwamba ni tamaa za ulimwengu. Atukuzwe Yesu. Na kupatia introduction ili ujue kwa nini unafunga na kufunga kunapatiana faida gani. Mtu anayefunga na kuomba atafanya mashambulizi katika anga dhidi ya nguvu za giza na atafaulu. Na ni Yesu akawaambia, ili pepo haliwezi toka pasipokuwa kuomba na kufunga. Na karasha nilio tumeona vita ambazo ziko ndani yetu, na Yesu mwenyewe akasema mwili ni mdhaifu, roho anapenda. Mwili unapinga roho usitimize haja za Mungu. Mwili unataka kutimiza haja za shetani. Na kushinda mwili lazima ufunge ili roho apate mamlaka. Anapojiconnect na mbingu, tayari umepata mamlaka ya kung'oa kila pepo na kila roho ambaye inainuka kinyume cha maisha yako. Nilikufundisha nikakwambia kwamba hizi mapepo tunaipigana, hatupigani dhidi ya wanadamu, tunapigana na mapepo machafu. Hatupigani na wachawi, tunapigana na uchawi. Hatupigani na waganga, tunapigana na uganga. Na unapofunga, roho wa ndani ambaye anayetoka kwenda kupigana anashambulia ile uganga, anashambulia ile uchawi. Ukishashinda uchawi, tayari mchawi ana lingine. Ukishashinda ile roho ya uganga, mganga ana lingine la kufanyia, maana umeharibu nguvu zake. Nchi inapovamia amri ya nchi nyingine iharibu silaha, ile nchi haiwezi kushambulia hii nchi, maana tayari silaha zake zimeisha. Ukiharibu silaha za adui hawezi kukushambulia. Kwa hiyo ukiharibu kila ambaye kinayeleta magonjwa, kinayeleta divorce, kinayeleta laana katika anga yako, tayari umeshapona, umeshawekwa huru. Na Yesu alipokemea ile pepo ikaachilia yule mtoto na akawekwa huru. Lakini haiwezekana kwa wanafunzi wake kwa sababu ya kutofunga na kuomba. Mamlaka katika kufunga na kuomba ili uangushe ngome, ushinde adui. Luka 4 verse 1 to 4.
Luka 4 kuanzia mstari ule wa kwanza. Yesu alitoka mtoni Yordani akiwa amejaa Roho Mtakatifu, akaongozwa na Roho mpaka jangwani. Huko alijaribiwa na Ibilisi kwa muda wa siku 40. Wakati huo wote hakula chochote, Na baada ya siku hizo akasikia njaa.
Hakula chochote.
Ndipo Ibilisi akamwambia, kama wewe ni mwana wa Mungu, amuru jiwe hili liwe mkate. Mstari wa 4, Yesu akamjibu, imeandikwa, mtu haishi kwa mkate tu. Amen.
Soma 12 and 13.
Lakini Yesu akamjibu, imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Ibilisi alipokwisha mjaribu kwa kila njia, akamwacha kwa muda.
Akamwacha. Yesu kabla hajaanza ministry yake alipelekwa nyikani kwenda kufunga na kuomba, na pia akawa anajaribiwa. Biblia inasema shetani akaongojea wakati ambaye ametoka kufunga akiwa na njaa. Njaa ilikuwa inafutwa na mwili. Shetani akamvamia hapo hapo, lakini hakuweza. Mstari wa shetani akamwacha baada ya kushindwa. Maana Yesu alitoka kule akiwa na nguvu na mamlaka, na hiyo ndio alikuwa anaenda kuanza ministry yake. Ukisoma Maria 18 ndiye anasema Roho wa Mungu yu juu yangu, nimetiwa mafuta, niende nikafungue, niende nikaweke huru, nikaachilie mateka huru. Hii ni baada ya kufunga, akapata mamlaka na shetani akamwendea, lakini Yesu alikuwa na mamlaka zaidi. Na ukumbuke hapa Yesu hakuwa na yale mamlaka ambayo alikuwa nayo mbinguni. Sasa hapa amechukua umbo la mwanadamu. Atukuzwe Yesu. Ndio nasikia shetani anampeleka katika mlima. Hakuwa na ile mamlaka, lakini katika ile hali ya kufunga na kuomba akashinda shetani, na shetani akaenda zake kwa muda, maana shetani hakufi. Bwana asifiwe. Shetani yako mpaka siku ile atakayerushwa kwenye ziwa la moto la milele na milele, wakati wana wa Mungu wameachiliwa huru. Bwana asifiwe. Atukuzwe Yesu. Akaachiliwa. Ndio nasema kwamba unapofanya mashambulizi, unapopata kazi, wacha kufurahia umepata kazi, sasa unaenda zako, unafikiria kwamba shetani ameenda naye zake. Biblia inasema akaenda zake kwa muda. Atukuzwe Yesu. Maana kuna watu wanaombewa, wakipata kazi wanaenda, wakipata biashara wanaenda, hata maombi hawaombi, hawafungi. Utakuja kuona wakati mashambulizi imefanywa, mtu anakuja ameinama, amegongwa sawasawa na shetani. Ndiye anataka hata kanisa ifunguliwe hiyo siku aingie ndani, au ndiye anatamani hata kesha asikue. Lakini wakati alibarikiwa akaenda zake kuamka aombi, kusoma neno asomi, mpaka siku ile atapigwa, ndiye atakimbia tena. Sikia hapa imesema kwamba shetani akaenda zake kwa muda. Hata mapepo hasikufi. They are spirits. Hasikufangi. Unazishinda. Resist the devil and the devil will flee. Biblia haijasema the devil will die. Atukuzwe Yesu. Haijasema the devil will die. Hapana. Mpaka siku ya judgment. Atukuzwe Yesu. Ndio ukawe na utenganisho. Shetani arushwe kule jehanamu na mapepo zake na wale ambaye walikuwa wanamfuata, na hao wengine nazo wale ambaye wamefuata Kristo wapokee uzima wa milele na milele, sio milele, milele na milele. Bwana asifiwe. Kutakuwa na utenganisho. Kwa hiyo shetani akamuacha kwa muda, na shetani alikuja tena akimjaribu kupitia watu. Bwana asifiwe. Alipambana na majaribu ya kila aina, lakini akawa ako na mamlaka ya kufunga na kuomba, ikampatia mamlaka, ndiyo akaanza ministry. Ndiyo akasema kwamba Roho wa Mungu yu juu yangu, nimetiwa mafuta, naenda kufungua. Akatembea sasa katika mamlaka mengine. Na hivyo hivyo unapofunga na kuomba unapata nguvu za kipekee kuchallenge shetani. Hapo ndio unaye resist the devil na shetani anaenda. Atukuzwe Yesu. Mtu wako ndani akishapata mamlaka, you have the power ya kukemea na kuambia shetani, toka katika maisha yangu, toka kwa biashara, toka kwa ndoa yangu, toka Kwa mwili wangu ninakuteka nyara. Mamlaka sasa uko nayo, na kuwa na mamlaka ya kuchallenge shetani, na hatakuwa na uwezo juu yako, maana you are connected to the heaven. Atukuzwe Yesu. Hiyo Galatians, mwili akishinda roho, mwanadamu anakuwa katika shida, lakini roho akiwa na uwezo na mamlaka, mwanadamu ako na uwezo wa kiroho, maana ameconnect. Biblia imesema kwamba roho anatamani vitu vya mbinguni. Wale ambao koka watembee katika roho, watembeage katika roho. Ni wakati unayetunza roho, na moja yao ni kufunga, ili huyo roho apate nafasi, apate mamlaka, akupiganie. Ni roho atakayekupigania. Atukuzwe Yesu. Twende katika kitabu cha Esther. Esther chapter 3. Tuone adui alipoinuka kinyume cha Wayahudi ambaye walikuwa wamepelekwa kule Babiloni, vita ilikuwa aje na walishinda namna gani? Maana adui aliwainukia. Adui alikuwa anaitwa Hamani, akainuka kinyume ya wana wa Israeli, akataka kuwashambulia na wamalize wote, sio mmoja. Lakini walikuwa na siri moja, na siri hiyo ni kufunga na kuomba. Na ujue kwamba walikuwa katika nchi ya utumwa, walikuwa katika nchi ya utumwa, walitekwa nyara kutoka Yerusalemu wakapelekwa kule Babiloni, na hawakuwa na ile freedom ya kuabudu kama leo hii tunayeabudu. Lakini siri walikuwa nayo ni ya kufunga na kuomba na kutafuta Mungu. Na wewe siri ambayo uko nayo ni ya kufunga na kuomba. Vita vya kiroho dhidi ya nguvu za giza. Ukikoroga ulimwengu wa kiroho, ulimwengu wa kimwili hautakuwa na uwezo na wewe. Watapanga, lakini mipango yao itasambaratika. Watainuka kwa njia moja, watasambaratika kwa njia saba. Maana ukishaingia katika ulimwengu wa kiroho, umekamata hizo nguvu zinayowasaidia, wanaanza kuchanganyikiwa. Madawa zao, mailizi zao hazitakuwa na uwezo, hazitakuwa na uwezo. Soma chapter 3 verse 5 and 6.
Esta 3 mstari wake wa 5
Wewe utaanza 1. Wewe ambao unanitazama na wewe unaniangalia.
inasema hivi: maofisa kadhaa wa mfalme waliokuwa penye lango la mfalme wakamuuliza Mordekai, mbona wewe waidharau amri ya mfalme?
Mbona waidharau amri ya mfalme?
Kila siku walimshauri aache tabia hiyo,
Walimshauri Mordekai aache tabia.
lakini
Lakini ni tabia gani ambayo Mordekai alikuwa anaambiwa aache? Unajua, unaweza ambiwa uinamie miungu na wewe umeokoka. Ni nani utakaye mheshimu? Ni Mungu ama ni miungu utainamia uache Mungu wako? Aha, soma.
Mordekai hakukubaliana nao.
Hakukubaliana nao, alikataa kufanya.
Alikataa kufanya hivyo kwa madai kwamba yeye ni Myahudi
Madai yeye ni Myahudi, anamwabudu Mungu aliye hai na hawezi inamia miungu.
na kwa hiyo hawezi kumsujudia Hamani. Basi wakamwalifu Hamani ili waone kama ataivumilia tabia ya Mordekai.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Hapo ndio vita ilianza. Na ujue kwamba huyu Mordekai ndiye amesaidia Hamani kuingia katika hiyo kiti ya kunaye. Bwana asifiwe. Lakini adui akainuka. Maana shetani anataka uwe chini yake, umwabudu, umsujudie. Vita ikaanza. Hamani akaanza vita.
Akataka Mordekai anapoenda anamuinamia, na hiyo ni kuinamia miungu. Atukuzwe Yesu. Na Mordekai ndiye amemsaidia wakati kulikuwa na njama ya Bigthana na Tereshi waangamize mfalme. Mordekai akawa amesikia siri, na wakati huo Esta alikuwa ameingia ikuluni, akaenda akaambia Esta. Wale wakachunguza wakapata ni ukweli, ule Bigthana na Tereshi wakapata kuangamizwa, na ndiyo huyo Hamani akapatiwa promotion, na hakuona ni nani ambaye amemsaidia kuwekwa pale pale, akawa na kiburi. Na hapo ndiyo njama alipoona Mordekai aina, akaanza kupanga njama ya kumwangamiza na Wayahudi wote. Hivyo ndiyo adui anapanga katika anga yako. Atukuzwe Yesu. Wewe unafikiria magonjwa kuingia kwako haijapangwa ulimwengu wa kiroho. Wewe unafikiria ukipata accident haijapangwa ulimwengu wa kiroho. Ulimwengu wa kiroho umepangwa. Sasa zile unanawiri na biashara zako, wewe uombi ufungi, utakuja kuona biashara unaanza kuhesabu vitu katika hiyo duka, unajaribu kukusongeza angalau kama ile space, hata ukaache ka space nyuma, unapata bado zinaendelea kuisha, maana customers wamefungwa na zingine zinaharibika. Bwana asifiwe. Wale mnauza maziwa, unapata hata maziwa umeleta hiyo siku, the following day imeharibika, hata unashindwa hii maziwa mbona imeharibika na expiry date haijafika. Maana ulimwengu wako wa kiroho wametembelea. Unapata mkubwa anakukemea na hakuna kitu ambao umefanya, kukuchukia tu mpaka unashindwa. Unajaribu kujipendekeza, unajaribu hata kumpelekea kasawadi. Wakati umepelekea kasawadi ndiye anakasirika zaidi, mpaka unashindwa ni nini. Ingia katika ulimwengu wa kiroho, kamata hiyo roho. Bwana asifiwe. Atukuzwe Yesu. Maana mambo ulimwengu wa kiroho na kufunga kunakupatia mamlaka katika ulimwengu wa kiroho. Unaanza kusambaratisha mipango ya adui. Ukishakamata ulimwengu wa kiroho, ule mkubwa utaona hata akikuuliza unaendeleaje, familia yako inaendeleaje, unaanza amebadilika, unaona vitu zinabadilika. Lakini usipokamata ulimwengu wa kiroho, utaona mikosi na mikosi ikifuata maisha yako, maana wamepanga sasa, umeachilia mashambulizi. Kwa nini Biblia inasema katika Deuteronomy 28:7, wanaokaa kinyume chako watasambaratika kwa njia saba? Walikuwa wanafanya nini ndio wakasambaratika kwa njia saba? Walikuwa wanapanga kinyume chako, na wewe lazima uinuke ukawasambaratisha wasiwe wakaharibu maisha yako. Watu wengi wamepigwa. Yesu akasema ombeni msije mkaingia katika majaribu. Watu wameshaingia majaribu ndio wanakimbia. Kamata shetani kabla haja kukamata. Bwana asifiwe. Atukuzwe Yesu. Nimesema kamata shetani kabla haja kukamata, kabla haja kuwahi. Na hiyo unaingia ulimwengu wa kiroho, na mtu wako ndani lazima awe strong. Ndio Paulo anasema nje tuko weak, lakini inside we are not weak, we are strong. Bwana asifiwe. Atukuzwe Yesu. Atukuzwe Yesu. Twende chapter 4 verse 12 and 17.
Inaendelea ikisema hivi: Mordekai alipopata ujumbe wa Esther,
Alipopata ujumbe wa Esther,
mara alimpelekea onyo hii: usidhani kwamba kwa kuwa upo ikulu wewe u salama zaidi kuliko Myahudi mwingine yeyote yule. 14. Ukikaa kimya wakati kama huu, msaada utawajia Wayahudi kutoka mahali pengine, nao wataokolewa, lakini wewe utakufa
Wataokolewa, lakini wewe utakufa kama hautaungana na sisi.
na jamaa ya baba yako itaangamia. Ni nani ajuaye pengine umefanywa malkia kwa ajili ya wakati kama huu? Amen.
Endelea mpaka 17.
Esther alimpelekea Mordekai jibu hili: nenda ukawasanye pamoja
Enda ukawasanya pamoja Wayahudi wote walioko mjini Susa,
Wayahudi wote waliopo mjini Susa, fungeni msile wala msinywe
funga musile wala musikule kwa siku 3, usiku na mchana, kwa ajili yangu.
kwa siku 3, usiku na mchana, kwa ajili yangu. Nami na watumwa wangu wa kike tutafanya vivyo hivyo.
Tutafanya hivyo hivyo.
Kisha nimwendee mfalme, ingawa ni kinyume cha sheria,
Ingawa ni kinyume cha sheria, kama ni kuuawa na niuawe.
kama ni kuuawa na niuawe. Basi Mordekai akaenda zake na kufanya kama Esther alivyomwambia.
Akaenda akafanya kama vile Esther alivyomwambia.
Amen.
Maana njama Mordekai amejua. Alipojua akararua mavazi yake akaingia katika kilio. Esther akasikia habari sana, akatuma etaji mmoja wao ambaye alikuwa amesaidiwa kulinda Esther kwenda kuchunguza kwa nini Mordekai anafanya mambo haya. Pia alipaswa habari kwamba kuna njama imefanywa na Hamani kuangamiza Mordekai na Wayahudi wote, na ilikuwa ni vita, na imeendwa mpaka kwa mfalme. Hamani ameenda mpaka kwa mfalme, amesema kuna watu hapa ambaye hawatii sheria zako wala hawafanyi vile inayostahili kufanya. Kwa hivyo ni watu wa dini nyingine. Mfalme, toa amri, hao watu wafagiliwe, wauawe wote na familia zao na vitu zao zote. Hapo ndio utajua kwamba haikuwa mchezo. Na Hamani akasema kwamba pesa zitolewe kwa wale ambao wanaoangamiza. Na unajua kuna watu ambao wakisikia pesa wanaitwa kamaliza. Wala si ni maombi kwa kweli ya kufunga na kuomba. Atukuzwe Yesu. Habari zilipofikia Esther akapiga, lakini Mordekai baada akasema kwamba usifikirie hata wewe hapo you are safe. Maana Esther alipoingia kule kwa mfalme, Mordekai alimwambia asitambue yeye ni Myahudi, asiseme wala asiseme. Baadaye ndio walikuja wakasema yeye ni Myahudi, atukuzwe Yesu. Kwa hiyo hata yeye angemalizwa kule, maana adui alikuwa ameinuka. Atukuzwe Yesu. Vita vya kiroho, kuna mamlaka katika kufunga na kuomba. Esther akasema, akaambia Mordekai na wale wengine wote waingie maombi ya siku 3 bila kukunywa, bila kuomba, ili apate nafasi ya kuingia kule, na sio rahisi aingie kule, maana sheria imewekwa na ile masiku ambayo alikuwa anaingia ilikuwa imepita. Sasa ni Mungu akashuke, na Mungu atashuka aje? You have to play your role. Ambia jirani yako, you have to play your role. Mungu hawezi kuja akaplay your role. Mungu ako na sehemu yake na wewe uko na sehemu yako. Sehemu yako ni ya kufunga na kuomba na kuambia Mungu, ingilia katikati. Ingilia katikati. Atukuzwe Yesu. Ingilia katikati. Mordekai akawakusanya wakaingia kuomba ili Esther apate kibali ya kwenda kwa mfalme.
Maana vita zimechacha. Angalia vile adui anainuka. Sijui yale ambayo unayepitia sasa hivi, lakini nataka nikuonyeshe vile unaweza ingia katika vita vya kuomba na kufunga na uondoe adui na kumsambaratisha. Ile mipango amekupangia ipate kukamata yeye mwenyewe. Atukuzwe Yesu. Ile shimo ambayo wanakuchimbia waingie wenyewe. Ile mitego ambayo wamekutegea waingie wenyewe. Ni wakati ambao wamechukua hatua ya kufunga na kuomba na kukoroga anga na kufuruga anga na kufanya mashambulizi. Lakini ukiwa unalala na kukula, hakuna vita ambaye utakayepigana. Wewe ndio utakayefanyiwa mashambulizi. Atukuzwe Yesu. Wewe ndio utakayefanyiwa mashambulizi. Maana hizi ni vita vikali. Esta asipochukua hatua na Mordekai, wanaenda kuangamiza wote na familia zao wote. Na ujue kwamba wako katika nchi ya utumwa ambao hawana freedom. Hakuna mtu ambaye wanaenda kulilia, ni Mungu. Bwana asifiwe. Msaada wangu unatoka kwa Mungu. Msaada wako hautoki kwa wanadamu, unatoka kwa Mungu. Na ni wakati ambao utakayeingia kuomba na kufunga, ndiyo Mungu atakayeshuka kupitia mwanaye Yesu Kristo akupiganie dhidi ya hizo nguvu za giza. Ni nini ambaye imekwamisha maisha? Ni nini ambaye imekuweka katika kilio? Ni nini ambaye inayekuletea mateso? Chomoka, ingia katika kuomba na kufunga. Utaona hiyo shida ikikuondokea, utaona hiyo kuta hiyo mbele yako ikikuondokea, utaona hiyo mitego inakufuatafuata na hiyo mikosi ikikuondokea. Maana umekamata anga, na anga ni maroho ambayo imejiinua kuharibu maisha yako, na anapokamata hizo roho zinashindwa, hazitakuwa na uwezo kinyume cha maisha yako. Hata kama ni wanadamu wamekusanyika, watachanganyikiwa wenyewe, nao utapita na utaendelea. Esta akasema, hata mimi na bei zangu tutaingia katika kufunga, na nyinyi muingie. Wakaingia hata wakaanza kukoroga anga. Chapter 5 verse 1 and 3 inasema nini? Anga imeingiwa sasa.
Inasema hivi, siku ya tatu ya mfungo wake
Aha. Siku ya tatu. Kwa hivyo waliingia kufunga.
Esta alivalia mavazi yake ya kimalikia, akaenda akasimama katika ua wa ndani
Baada ya kufunga, akaenda kwa mfalme wa huo ndani.
ya nyumba ya mfalme kuelekea ukumbi wa mfalme. Mfalme alikuwamo ndani amekaa katika kiti chake cha enzi
Amekaa kule katika kiti chake cha enzi
kuelekea mlango wa nyumba ya mfalme.
kuelekea, na ujue kwamba sheria inasema Esta hakuna mtu wa kuingia, lakini Esta alisema kama ni kukufa nikufe, lakini amejiweka mbele za Mungu.
Mfalme alipomuona Malkia Esta amesimama uani,
Amesimama uani,
alipendezwa naye,
yaani akapendezwa. Kwa hiyo maombi ya kufunga imekamata mfalme, akapendezwa na yeye.
akamnyoshea fimbo ya dhahabu
Akamnyoshea, na hii hainyosheani watu. Akamnyoshea fimbo ya dhahabu.
aliyokuwa ameshika mkononi mwake. Esta akakaribia, akagusa ncha ya fimbo.
Yesu akakaribia. Na ukumbuke Yesu alisema kwamba kama ni kukufa nitakufa, lakini walipomaliza kufunga anaona mfalme amebadilika.
Akagusa ncha ya fimbo. Hapo mfalme akauliza, unataka nini Esta?
Unataka nini Esta?
Niambie unachotaka.
Unataka nini? Niambie kila ambao unayetaka, na hii haiongelewi. Maombi ya kufunga na kuomba. Tayari mfalme amekamatwa. Zile roho katika ulimwengu wa kiroho zimekamatwa. Mipango ya amani imekamatwa. Kazi imeanza. Atukuzwe. Hata naona hapo Esta anafurahi sana, maana alikuwa anafikiria atamalizwa. Kila ambayo unataka sema. Bwana asifiwe. Maana anga imekamatwa. Hizo maroho zimekamatwa za kuua, za kumaliza.
Atukuzwe Yesu. Mfalme akasema kila ambayo unaitaka, rudia hapo. Atukuzwe Yesu.
Inasema hapo mfalme akauliza, unataka nini Esther? Niambie unachotaka nawe utapata, hata kama ni nusu ya ufalme wangu.
Nawe utapata. Hata kama ni nusu. Hiyo ni hatari. Ambia jirani yako hiyo ni hatari. Hiyo ni kukoroga anga. Kufunga na kuomba hata kama ni nusu ya ufalme. Maombi ya kufunga na kuomba imeanza kufanya kazi. Zile maroho za Babiloni, wakuu wa anga wote wa nchi kavu, wa bahari wametiwa mbaroni, za wachawi na waganga. Roho zote zilizoinuka zinataka kutumia Mordekai, yaani zinataka kutumia amani, zikawa zimetekwa nyara. Esther ameingia, amepata kibali. Sema kila ambayo unayetaka, hata kama ni nusu ya mali yangu yote nitakupatia. Na hii haisemwangi. Kwanza kuingia, hakuna kuingia mpaka 30 days ziishe, lakini maombi ya kufunga, the power of prayers. Atukuzwe Yesu. Atukuzwe Yesu. Maombi ya kufunga na kuomba inafanya maadui wanachanganyikiwa, inavunja sheria ambayo hazistahili kuvunjwa. Satanic barriers are destroyed. Atukuzwe Yesu. Vizuizi zote, the embargoes zinang'olewa, unapata kibali ya kuingia. Atukuzwe Yesu. Maombi ya kuomba na kufunga, unasafiri katika anga ya kwanza, ya pili, ya tatu. Bwana asifiwe. Maana hapa juu kuna anga na kuna wakuu wa anga. Ephesians chapter 6:12. Hapa juu kuna anga, na hii anga inaweza kamata mali yako, inaweza kamata nyota yako, inaweza kamata ujumbe wako. Tunaangalia Danieli vile ujumbe ilikamatwa, lakini maombi ya kuomba na kufunga inakupatia upenyo katika anga. Wale wakuu anga wanayesimama kupinga usibarikiwe hawana uwezo. Naona Danieli alienda 21 days kwa kufunga, naye mbingu ikashuka. Maana you must be on the sea. Bwana asifiwe. You must take your position and you have to stand firm in your faith. Hatua ya imani ni kufunga na kuomba. Bwana asifiwe. Atukuzwe Yesu. Sio kuimba tu msaada wangu unatoka wapi, na umelala umeng'orota. Unasikia ibada za maombi siku haukuji. Bwana asifiwe. Bado unaendelea kuimba, unasumbuka, msaada wangu unatoka wapi? Utaongojea hiyo msaada. Lazima utachukua hatua ya imani, na hatua ya imani ni kuingia katika maombi ya kufunga na kuomba, utoe maadui zako katika anga. Esther na Mordekai and all the Jews wakachukua hatua ya imani, wakaanza kukoroga anga na wakaikamata. Mfalme hata akasahau kuna sheria. Bwana asifiwe. Akasahau kuna sheria ambayo inamzuia asifanye chochote. Akamwambia, sema kila ambao unataka, hata kama ni nusu ya mali yangu takupatia. Atukuzwe Yesu. Chapter 7 ule mstari wa kwanza mpaka 10.
Inasema hivi: hivyo mfalme na Hamani wakaenda kula karamu na Malkia Esther
Mfalme na Hamani wakaenda kula.
katika siku ya pili.
Maana hapo ukisoma hapo chapter 5 kuendelea utaona kwamba Esther aliambia mfalme aandae kalamu na aite Hamani ili aseme kila ambaye anataka. Hamani akawekwa kwa mtego. Yeye anafurahia.
Walipokuwa wanakunywa divai, mfalme akamuuliza tena Esther.
Walipokuwa wanakunywa divai, mfalme hawezi sahau, maombi inaendelea kukoroga anga. Bwana asifiwe. Atukuzwe Yesu. Maana maombi ni roho, inafanya kazi katika anga. Mfalme hawezi sahau, sio Esther amemkumbusha. Unikumbuke unapoenda maombi. Kama hujaomba na kufunga, tutaomba na hatuwezi kukumbuka. Atukuzwe Yesu. Lakini kama umeomba na kufunga, tutakukumbuka. Na unaona kwamba Esther hakuenda kukumbusha mfalme, lakini ile maombi ya kufunga na kuomba, mfalme anakumbushwa na Roho. Bwana asifiwe.
Mfalme akamuuliza tena Esther, sasa Malkia Esther, unataka nini?
Unataka nini?
Niambie,
Maana hakuna mali anapatiwa mfalme. Maombi ya kufunga na kuomba imekoroga anga.
niambie nawe utapata.
Nao utapata ombi,
Ombi lako ni nini? Mfalme wangu
hata kama ni nusu ya ufalme wangu.
utapewa.
Tena anarudia, hey my dear, kama ni ufalme nusu, mimi nitakupatia. Bwana asifiwe. Baraka ziko. Bwana asifiwe. Without any struggle, ni kuingia kufunga na kuomba na kukamata anga. Wasi umekamata hizo roho umeziweka chini ya miguu yako. Mambo yanaendelea kujipanga tu. Mungu anapanga mambo. Watu watakoseshwa amani. Hata kule kazini, wakati ambao umepatiwa dismissal letter, ukiingia katika maombi ya kufunga na kuomba, huyo mtu hatalala. Bwana atakuota mpaka asubuhi. Ataoteshwa mpaka asubuhi, utamsumbua, atalala mpaka afikirie haenda kazi. Na kazi yako ni promotion atakupatia na atakuogopa. Bwana asifiwe. Maana umeingia katika anga, zile mapepo zinafuta watu kazi, hazitakufuta wewe. Bwana asifiwe. Zile zinamaliza vitu za watu, hazitamaliza zako. Zile zinafanya ajali, hazitafanya ajali kwa maisha yako. Zile zinaharibu watoto wa wengine, hazitaharibu watoto wako. Unapochukua hatua ya kufunga na kuomba. Atukuzwe. Hazitafanya, zitapata wapi nafasi? Sasa hivi anatembelea juu juu, anajisikia huyu mfalme ako kwa mfuko. Bwana asifiwe. Wewe ulikuwa unaenda kuangamiza na watu wenu, alafu imebadilika. Atukuzwe. Defeating the enemy at his own game. Bwana asifiwe. Unapanga kuniua, lakini wewe ule mtego ulimepanga kuniua nayo inakukamata wewe. Bwana asifiwe. Atukuzwe Yesu. Na hiyo sio mchezo. Ndio unasikia mtu akitoa ushuhuda, wewe na unataka kutoa ushuhuda kama ule wake. Wewe umechukua hatua gani? Bwana asifiwe. Saa hizi kuna watu wanafurahia Esther hapo. Wewe umechukua hatua gani? Basi leo uchukua hatua. Na utaona maadui zako wakiwa chini yako mpaka wanasema yale wamepanga. Utasikia wengine watakwambia tulikuwa tumepanga hivi na hivi. Maana umewakamata ulimwengu wa kiroho. Vita vyetu sio vya damu na nyama, ni vya kiroho. Mordekai hawakupanga vita vya kimwili, waliingia katika ulimwengu wa kiroho. Kwanza Mordekai aliposikia mambo vile imepangwa, akaanza kurarua nguo na kulia na kuomba. Bwana asifiwe. Atukuzwe Yesu. Mpaka Esther akasikia habari za Mordekai, akashindwa, huyu kasiri yako ni nini? Wazimu imetokea wapi? Na yeye ndiye amenilea, yeye ndiye amenifunza mambo ya Mungu, imekuwa ni nini? Kumbe ni maombi, ameingia katika anga. Bwana asifiwe. Atukuzwe Yesu. Hiyo ndiyo tunaita kukoroga anga, kufuruga anga, na unaifuruga sawa sawa.
Wajue kila ambao wajui. Atukuzwe Yesu. Your God is all powerful. Atukuzwe Yesu. Wacha kukaliwa na mapepo, wacha kukaliwa na shetani. Unahangaishwa biashara, unajaribu kubadilisha huko, unahangaishwa kazini, unahangaishwa kila mahali. Sema enough is enough. Atukuzwe Yesu. Uendee adui, hiyo mitego yake imkamate wewe mwenyewe. Kama ni kifo ambayo inafuata kwenu, hiyo kifo isime. Atukuzwe Yesu. Kama ni roho ya divorce, unasikia dada yako amefukuzwa, na unasikia naye na ndugu yako naye amefukuza. Bwana asifiwe. Ukasirika useme enough is enough. Tuko na Mungu mkuu aliyemtuma mwanaye Yesu Kristo ili ukamate hiyo roho ulimwengu wa kiroho, na utaikamata kwa kuomba na kufunga. Yesu akawaambia namna hii, pepo haiwezi toka ila kwa kuomba na kufunga. Na Mordekai na Esther na wale wengine wakaingia maombi ya siku 3, wakakamata anga. Amani akiwa na furahi, asijue kila ambayo kinaendelea. Kumbe anga imekamatwa, mfalme ako chini ya miguu. Kila ambaye anayesema ni kile ya kusupport Esther na Mordekai. Milango itakufungukia ile hujaiona, mpaka ukaseme huyu ni mimi ama ni nani? Najua kuna watu ambao wanahangaishwa na wachawi. Hiyo roho ya uchawi lazima utaikamata sawa sawa. Kuna watu ambao wanahangaishwa na tumapepo, unakoseshwa usingizi, unapelekwa, unakimbishwa usiku, hauna amani. You must arrest and discipline that spirit. You have the powers. Ingia katika maombi ya kufunga na kuomba, hiyo roho itakauka, haitaona nyumba yako. Bwana asifiwe. Unajua kuna nyumba ambayo shetani akitembea usiku anaona, na kuna zingine zimefichwa. Ukiona kwamba usiku haulali, ama kuna vitu zinakimbia kimbia, ama kuna kamende kakofani lile usiku na wewe umelala, kanakuamsha hapo unasuka, kanakuja mpaka kwa nini, kanatembea hata kwa neti, kanasumbuka, kanacheza. Hizo vitu discipline them, those are demons zimeingia kwa mende. Hata ukaweke dawa akakufi, hata akapanya akakufangi. Those are demons huko kwa panya. Panya kwanza iko na maji inakuangalia, halafu inakimbia, inakungojea wakati umekaa, tena kanatokea tena kanakuangalia na macho. Wewe unafikiria ni panya, ni kapepo kako ndani. And you have to arrest that demon. Bwana asifiwe. Kama uweze kuarrest that demon kwa kufunga na kuomba, katakuhangaisha, kakawekea ratirati, utaendelea kununua hizo ratirati zako na kubadilisha madawa. Bwana asifiwe. Na kuuliza, nimeweka hii. Unaambiwa hii uliweka? Hata hiyo niliweka. Wewe ndio unajua madawa ya kuwekea mapanya. Leo nakwambia dawa ambaye ya kuua hiyo pepo. Atukuzwe Yesu. Lazima usidiscipline. Atukuzwe Yesu. Endelea kusoma.
Mstari wake wa 3, Malkia Esther akamjibu, kama ningepata upendeleo kwako,
Kama ningepata upendeleo kwako, ewe mfalme,
ewe mfalme, na ukiwa radhi kutimiza ombi langu,
na ukiwa radhi. Esther sasa anasema kila ambaye anataka. Maana ameona mfalme amejifungua. Soma.
Haja yangu ni mimi niishi na watu wangu pia,
Ni mimi niishi na watu wako pia.
maana mimi na watu wangu tumeuzwa tuuawe,
Mimi na watu wangu tumeuzwa tuuawe.
tuangamizwe na kufutiliwa mbali.
Unasikia hiyo pesa haikuwa rahisi. Bwana asifiwe. Wameuzwa, na nilikwambia kwamba ukisoma yote utaona Amani alisema wale ambaye wanayeenda kuwamaliza walipwe, ndio kazi ifanyika haraka haraka. Aha.
Maana mimi na watu wangu tumeuzwa tuuawe, tuangamizwe na kufutiliwa mbali.
Tumeuzwa tuuawe, tuangamizwe na kufutiliwa mbali.
Kama tungeweza tu kuwa watumwa wa kiume na wa kike, ningekaa kimya, wala singekusumbua.
Ningekaa kimya, singekusumbua.
Lakini tuko karibu kuangamizwa kabisa.
Tuko karibu kuangamizwa kabisa.
Hapo mfalme Ahasuero akamuuliza Malkia Esther,
Mfalme akamuuliza Malkia Esther,
ni nani huyo athubutuye kufanya jambo kama hilo?
ni nani huyo athubutuye? Hata mfalme haulizi kwa nini. Atukuzwe Yesu. Anga inanena. Bwana asifiwe. Anga ukikamata anga itanena juu yako.
Yuko wapi mtu huyo?
Yuko wapi mtu huyo?
Esther akamjibu, adui yetu mkuu na mtesi wetu
Adui yetu mkubwa na mtesi wetu ni huyu muovu Hamani.
ni huyu muovu Hamani.
Haujui Hamani ako na njia.
Hapo Hamani akashikwa na hofu mbele ya malkia na mfalme.
Maana hana uwezo tena. Ulimwengu wa kiroho umemkamata. Ametiwa maji.
Mfalme akasimama kwa hasira, akatoka chumbani kwenye karamu ya divai
Mfalme ametoka kwa hasira, hata asemi mlifanya nini? Akatoka na hasira akaenda wapi?
na kwenda nje kwenye bustani ya ikulu.
Akaingia bustani, hasira imekamata yeye.
Hamani alipoona kwamba mfalme amenuia kumwadhibu, alibaki nyuma kumsihi Malkia Esther
Alibaki nyuma kumsihi Malkia Esther
ayasalimishe maisha yake.
aokoe maisha yake, na yeye ndiye alikuwa anawaangamiza. Maombi ya kuomba na kufunga inakamata anga ya maadui. Atukuzwe Yesu.
Baadaye mfalme alirudi kutoka bustani,
Mfalme alirudi kutoka bustani.
na mara alipoingia chumbani walipokuwa wanakunywa divai,
Alipoingia chumbani, walipokuwa wanakunywa kule divai,
alimkuta Hamani amejitupa karibu na kochi ambao Esther alikuwa amekaa.
akapata Hamani amesogea karibu na Esther, wakati alikuwa anasema, jameni, nihurumie. Mfalme akafanya nini?
Kuona hivyo, mfalme alisema kwa sauti kuu, hivi mtu huyu unataka kumshika kwa nguvu malkia mbele yangu?
Kwa sauti kuu. Yaani mambo inakorogwa mpaka mfalme anaona vitu vingine. My friends, kuomba na kufunga, ona ile kazi inafanya katika ulimwengu wa kiroho. Atukuzwe Yesu. Mfalme anapelekwa tu na Roho wa Mungu. Badala aone huyu anamsihi Esther ili aokoe roho yake, anaona huyu Hamani anataka kushika Esther. Hasira inaendelea kupanda. Yaani Roho wa Mungu ni wa ajabu. Atukuzwe Yesu. Yaani unapiganiwa mpaka ile ambaye haujui. Unaona vitu zinaenda kuenda, hata wewe unashangaa hii mambo mbona imeenda hivi, lakini ni kwa sababu ya kufunga na kuomba. Mfalme akawa amepelekwa mbio, kazi iendelee haraka haraka.
Inaendelea ikisema, mfalme alisema kwa sauti kuu, hivi mtu huyu unataka kumshika kwa nguvu malkia mbele yangu,
Anataka kushika malkia kwa nguvu mbele yangu, tena ndani ya ikulu.
tena ndani ya ikulu?
Hasira inawekwa mfalme, roho anasukuma mfalme.
Mara kabla mfalme hajamaliza kusema,
Kabla mfalme hajamaliza kusema,
matowashi wakamfunika Hamani uso.
na hao walikuwa na mbio. Bwana asifiwe. When the Spirit of God is on duty, atukuzwe Yesu. Na wewe ndio umekoroga hiyo anga. Unajua wewe ndio unakoroga mbingu inashuka. Kama vile Danieli aliingia kufunga. Ule malaika alitumwa na uchumba akakamatwa na ule mkuu wa anga. Danieli yeye anaendelea kukoroga. Na mbingu naye inashuka. Bora Danieli tunamuona hajapokea ujumbe, what is happening? Mkuu akatumwa Michael, malaika mkuu akaenda kushambulia ule. Yule malaika anafika anamwambia, tangia ile siku ulianza kutafuta ufahamu, Bwana asifiwe, tunalikusikia na nikatumwa, lakini nikakamatwa. Michael Mkuu mmoja wa wakuu wa malaika akakuja kuniokoa. Bwana asifiwe. Ndio nimekuja na nitarudi tena, bado kuna vita. Bwana asifiwe. Atukuzwe Yesu. Wakati ambao umeingia katika maombi ya kufunga na kuomba, yaani vitu zinatembea kutembea katika njia zako, maana milango inaanza kufunguka. Mfalme alipoona hivyo akashikwa na hasira. Alipotamka wale matowashi, the eunuch, wakafunika Hamani, wakamubeba juu juu, wakampeleka wapi?
Biblia inasema mstari wake wa 9, Habona, mmoja wa wale matowashi waliomhudumia mfalme, akasema, Hamani amethubutu hata kutengeneza mti wa kumuulia Mordekai
Aha. Aha. Hata akasema akumbe Hamani alikuwa ametengeneza mti wa kwenda kunyonga Mordekai.
ambaye aliyaokoa maisha yako, ewe mfalme.
Ambaye Mordekai aliokoa maisha yake hapo awali, wakati Bigthana na Teresi wamepanga kuua mfalme. Unaona sasa Roho bila anaunganisha mambo hapo. Sasa ndio mfalme anawaka moto. Atukuzwe Yesu. Ili accelerate mambo. Atukuzwe Yesu. Mafuta taa ikishindwa, petroli inaletwa. Aha.
Mti huo wenye urefu wa mita 22 bado uko huko nyumbani kwake.
Aha. Bado ule mti wa kunyonga Mordekai uko kwa Hamani.
Hapo mfalme akaamuru, muulie hapo papo hapo.
Muulie hapo hapo.
Naye Hamani akauawa hapo kwenye mti wa kulia
Akabebwa akapelekwa kwa ule mti.
aliyokuwa ametayarishia Mordekai. Basi hasira ya mfalme ikapoa.
Baada ya kazi. Atukuzwe Yesu. Baada ya kazi kumalizwa, mfalme akarudi normal. Bwana asifiwe. Maana adui, defeating the enemy at his own game. Bwana asifiwe. Maana hii yote ilikuwa ni Mordekai na watu wake wanyonge. Lakini Biblia inasema kwamba Esta alipoamrisha waingie katika maombi ya kufunga siku 3, anga ikakorogwa. Ule adui hakuwa na lingine, mipango yote ikaenda kulingana na vile Mordekai na Esta walikuwa wanataka. Watapanga kinyume chako unapoingia katika kuomba na kufunga, hiyo mitego itawakamata. Watapangia ndoa yako, ndoa zao zitaharibika. Watapangia kurusha nje, hiyo itawakamata. Chochote watakayepanga kinyume chako, utakapoingia kuomba na kufunga, utakamata mitego yao. Wataona ukiendelea, wataona ukiinuliwa, wataona ukiwa na afya, wataona ukisonga mbele, wataona ukiendelea. Watajaribu, lakini wao ndio watapigwa. Hamani akajua kwamba yeye ndiye atakayekuwa mkubwa mahali pale. Unajua ni ukiendelea kusoma utaona Esta na Mordekai ndio waliinuliwa zaidi. Bwana asifiwe. Na ujue kwamba walikuwa katika nchi ya utumwa ambao hawana mamlaka, lakini maombi ya kuomba na kufunga itaweka maadui zako chini yako. Haijalishi ile shimo wametayarisha itawakamata wenyewe, ile mitego wameweka itawakamata wenyewe, mipango yao itawakamata wenyewe. Wewe utaendelea kuendelea, wewe utaendelea kuinuliwa, wewe utaendelea kupata jina, na wao wenyewe wataangamizwa. Hamani akaenda akawekwa akatundikwa kwa ule mti ambaye alikuwa ametayarishia Hamani. Inakuambia kwamba utakapoingia katika maombi ya kuomba na kufunga, wachawi hawana uwezo juu yako, uganga haina uwezo juu yako, wale wanayekuendea na maherishe hawatakuwa na uwezo. Wanayechukua nguo zako, wanachukua picha zako, wanachukua mchanga, wanakupeleka kwa mganga, hatakuwa na uwezo. Watafika kwa mganga, yeye na mganga watapigwa pamoja. Maana umeingia katika anga, umekoroga anga.
Aliye ndani yako ni mkuu. Atukuzwe Yesu. Na unapoingia katika maombi ya kufunga na kuomba, unapata mamlaka zaidi, na yule ambaye aliye ndani yako unampatia nafasi ya kufanya mashambulizi. Atukuzwe Yesu. Kumbuka na Nehemia aliposikia wale Wayahudi waliponea wakati wengine walichukuliwa mateka kule Yerusalemu, wakasikia Nehemia akasikia kwamba Yerusalemu kuta umeanguka, kila kitu kimeharibiwa. Akaingia katika maombi ya kuomba na kufunga. Ukisoma Nehemia 1:4, ili kuurejesha ule ukuta. Lakini maadui wakainuka, wakina Tobias na Sanbalati na manabii wa uongo wakajaribu kuchallenge Nehemia na watu wake, lakini hawakuweza, maana tayari walikuwa wameingia katika maombi ya kufunga na kuomba. Atukuzwe Yesu. Na hapo ndio tunaona mfalme Cyrus anapatiana support. Atukuzwe Yesu. Kwa hivyo unapoingia katika maombi ya kufunga na kuomba, adui zako na hizo shida zitakuwa chini yako, hazitafaulu kukandamiza maisha yako. Utaponywa, utawekwa huru, utainuliwa. Hata kule kazini kule ambao wanasema utafutwa au utafutwa, ni promotion ambayo utapata. Atukuzwe Yesu. Kila vizuizi zote zitaondoka, utapata kibali. Wale ambao wamezoea kukuongelea, wale ambao wanazoea kukuwekea maneno, unapoingia katika maombi ya kufunga na kuomba, hawatakuwa na uwezo tena, bali wataona ukipata kibali, na hata wao ndio watakuwa marafiki wa kwanza kuwa na wewe. Atukuzwe Yesu. Maana hata ikishakamatwa imeshakamatwa. Mfalme unaona vile anapelekwa mbio mbio. Roho wa Mungu ampatie amani, kila kitu, kila kitu, mpaka anaona bila ambaye macho hata ioni. Bwana asifiwe. Roho wa Mungu anaongoza macho. Badala ya kuona huyu jamaa anaomba msamaha, anaona jamaa anataka kufanya vitu vingine. Bwana asifiwe. Ndio hasira inuke, ndio kazi iendelee, maadui wawekwe kwa shimo kule ambao wanafaa kuwekwa. Bwana asifiwe. Atukuzwe Yesu. Eh? Yehoshafati aliposikia kuna jeshi kubwa ambayo imeinuka kuja kushambulia wana wa Yerusalemu na Yuda, aliingia katika maombi akawaambia, enyi Yerusalemu na wana wa Yuda, tuingie katika maombi ya kuomba na kufunga, tumtafute Mungu. Na wakaingia, na Mungu akajitukuza, akaonekana. Wale wa Amoni na Meuni na watu wa Mount Seir walipigana wakararuana wenyewe. Bwana asifiwe. Atukuzwe Yesu. Walipigana wenyewe, wanachanganyikiwa. Wakati unaachilia kuchanganyikiwa, usiachilie kuchanganyikiwa na hujafunga na kuomba. My friend, wewe ndio utachanganyikiwa. Achilia kuchanganyikiwa, achilia upofu na uwete. Bwana asifiwe. Wakaingia katika maombi ya kufunga na kuomba. Mungu akatumana akaambia Yehoshafati, ambia watu wako wa take their position, stand firm, and then see the deliverance of God. Bwana asifiwe. Wale wa Meuni Moabu wakashambulia Mount Seir. Walipomaliza Mount Seir wakashambuliana wenyewe, wakauana, hakuna hata mmoja alibaki, wakaacha vitu. Yehoshafati na watu wake walibeba siku 3. Bwana asifiwe. Na hao ndio maadui walikuwa ni jeshi kubwa linakuja kuwashambulia. Siri ya kuomba na kufunga. Atukuzwe Yesu. Maadui zako unawakamata, utafungua milango. Kuna uponyaji, kuna ukombozi. Maadui zako watakuwa chini yako, hawatakuwa na uwezo juu yako. Kwa hivyo siku ya leo, hiyo uchumba ambaye Mungu ameachilia katika maisha yako, neno kaifanyie kazi. Umekwama, umefika mwisho, maadui bado wanakupeleka mbio. Ingia katika maombi ya kufunga na kuomba. Yesu akasema mambo pepo haziwezi toka kwa urahisi hivyo, lazima ukuwe na kufunga na kuomba. Kamata anga na anga itakuwa chini yako na utaona vile utafaulu. Mordekai akainuliwa zaidi. Atukuzwe Yesu. Sasa mfalme alipokumbuka, Roho alimkumbusha kupitia Mungu, huyu ndiye aliyokoa roho yako. Bwana asifiwe. Jamaa alibebwa juu juu.
Ile shimo ametayarishia wengine, yeye mwenyewe aliingia. Atukuzwe Yesu. Kwa hivyo najua Mungu amenena na maisha yako. Unapoingia katika maombi ya kufunga, kuwa na imani tena na ujue kwamba maisha yako haitakuwa vile ilivyo. Utakuwa umefungua baraka na utaona ushindi katika maisha yako. Simama na miguu yako. Wewe ambao unanitazama, nataka nikuombee. Haijalishi uko wapi. Siri ni kuomba na kufunga ili upate kuweka maadili zako chini yako. Yesu kabla hajaanza ministry aliingia katika maombi ya kufunga na kuomba, ndio akashinda. Yeye ndiye alisema mwili ni mdhaifu, roho inapenda. Na alijua siri ni hiyo ya kufunga, na akatufundisha, when you fast, not if you fast, when you fast. Kwa hivyo nataka nikuombee, inamisha uso wako. Baba, katika jina la Yesu, umeachilia neno lako juu ya mtazamaji wangu, na achilia baraka juu ya anga yake, na teka nyara kila mbinu na ujanja ibilisi, roho zote za magonjwa na maradhi, roho za kuharibu kazi, biashara, ninakemea kila ufahamu wa giza. Yesu, na achilia yule mama huru, mzee, kijana, mtoto huru, ninawabariki nao na ukazidi kuwainua. Fuatilia neno lako na likafanye miujiza katika anga yao. Asante kwa kuokoa, asante kwa inua, asante kwa kuharibu nguvu za giza na kuachilia maisha yao huru. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, sema amen. Kwa hiyo Mungu akubariki, tuonane nyakati zingine. Shalom, peace.